Tunanyamazisha kila nguvu zote za yule mwovu shetani ibilisi. Yesu. Ee Mungu, katika kila nguvu za mwili, ee Mungu, jina lako Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wangu, kwa sababu wewe ni Mungu pekee unayeweza kufanya viende kuweza na nguvu na wewe Bwana. Heshima na utukufu.
Ninasimama kinyume kabisa na kila mpango wa adui ambaye anaweza kuinuka mahali hapa. Nanyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nimemwona anapendeza, haleluya, alitenda toka zamani, hata leo anatenda. Nimemwona anapendeza, huyu Yesu anapendeza. Oh, nimemwona, haleluya, anapendeza. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili.
Heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima. Yesu heshima.
Heshima na utukufu.
Yesu
Heshima na utukufu.
Wewe ni chaguo, wewe ni chaguo langu, langu, langu leo, nikiwa na wewe nina amani. Nainua mikono, nainua mikono, ninakuabudu, maisha yangu yote nina yako. Yesu ni chaguo, Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani. Nainua mikono, nainua mikono, ninakuabudu. Oh, maisha yangu yote nina yako. Kabla sijakuchagua, kabla sijakuchagua wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda, kabla sijakupenda ulinipenda, ukaniketisha, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe duniani, wewe
Uniwakilishe.
kabla sijakuchagua, kabla sijakuchagua wewe,
Unichagua.
kabla sijakupenda ulinipenda, ukaniketisha, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe.
Ni kuchaguliwa na Mungu, ni kuchaguliwa na Mungu. Nataka utambue kwamba umechaguliwa na Mungu. Jamani, Yesu asifiwe. Nataka utambue kwamba umechaguliwa na Mungu. Nitaenda kufundisha kwa habari ya kuchaguliwa na Mungu. Ukijua kuna wengine bado hawajachaguliwa na Mungu, lakini ishu sio kuchaguliwa, ishu ni faida za kuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Maana yake tayari wewe na mimi tuko hapa ni kwa sababu tumechaguliwa, ni kwa sababu tumeitwa, ni kwa sababu kuna mahali tulikuwa kati ya watu wengi, Mungu akatutazama, akatupendelea kwa upendo wake, akatuchagua, akatuweka. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu Ni wa upendo na anatupenda, ndio maana tuko hapa. Na nataka utambue kwa nini wewe uko hapa. Itakuwa ni hasara kuwepo kanisani lakini hujui faida ya wewe kuwepo, au hujui faida ya wewe kuchaguliwa. Jamani, Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 15:14 hadi 17. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Huyu ni Yesu. Mwandishi wa kitabu cha Yohana ananukuu maneno ya Yesu. Yesu anasema ninyi mmekuwa rafiki kwa sababu mnatenda ni waamuruyo mimi. Tumekuwa marafiki wa Yesu kwa kutenda yale ambayo Yesu ametuamuru. Jamani, Yesu asifiwe. Maana yake tunatenda yale Yesu ambayo ametuamuru kwa sababu tumemjua Yesu, tumechaguliwa na Yesu na tuko kwa Yesu, na kwa sababu tuko kwa Yesu anatuita marafiki, anatutoa kwenye utumwa, anasema ninyi sio watumwa tena, mmekuwa rafiki zangu kwa sababu mnayatenda ni waamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Yesu asifiwe sana. Kwa nini anatuita marafiki? Rafiki mliyeshibana anaweza akawa mzuri kuliko hata ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki mliyeshibana, cha kwake ni cha kwako. Rafiki mliyeshibana anakuja kuliko vitu vingine. Sasa Yesu anatufanya sisi ni marafiki zake, na unaweza ukaona urafiki wa Yesu juu ya kanisa ni urafiki ambao umepita viwango vya urafiki wote wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi sio watumwa tena, tulikuwa watumwa wa nini? Tulikuwa watumwa wa nini? Kwa nini leo atuite kwamba ni marafiki? Na kwa sababu ya kufanya yale ambayo anatuamuru. Na kama tulikuwa ni watumwa, maana yake tulikuwa tunafanya nini? Sikiliza nirudie ile mistari. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu, kwa jina langu. Haya, naomba nirudie mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sio sisi tuliochagua, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua. Lakini kusudi gani la yeye kutuchagua? Anasema akatuweka twende tukazae matunda.
Lakini sio kuzaa matunda. Tunapozaa matunda, matunda yapate kukaa, na matunda yakikaa, anasema tuwezalo kumwomba Baba lolote kwa jina lake, naye yuko tayari kutupeleka kwa Mungu, na yale maombi yetu tuweze kupata majibu katika kile ambacho tumemwomba Mungu, kwa sababu yako matunda ambayo kila mmoja Mungu akitazama anaona anazaa, anaona anaongezeka, anaona ametoka kwenye utumwa. Kuna mahali Mungu anajivuna anapomwangalia, kuna faida anaiona. Sasa ni wewe kujua wito wangu ambao Mungu ameniitia, chaguo langu ambalo Yesu amenichagua na kunifanya rafiki, ameniweka niwe na faida ipi? Ameniweka niwe na matunda gani? Ameniweka niweze kufaa katika eneo gani? Kwa maana nyingine, kama kuna mtu anaweza kawa ameitwa, amechaguliwa, lakini hana matunda, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umechaguliwa lakini ukawa bado ni mtumwa. Ukawa bado ni mtumwa. Anasema maana mtumwa hajui alitendalo bwana wake. Mtumwa hana uhuru, mtumwa hana amani, mtumwa anatembea hana uhakika na kile anachokifanya. Huu ni mfano Yesu anautoa. Kama watu wanaweza kafika hatua kanisani wakaishi kama watumwa, sio kama watoto, sio kama rafiki wa Yesu, maana yake ni hasara nyingi zinazoweza kupatikana. Huyu mtu hana chochote ambacho atamuonesha Mungu au ambacho Yesu akimtazama atajivuna kwake. Maana Yesu akimtazama hana matunda. Na ukisoma kitabu cha Mathayo, mwandishi anasema Yesu alipofika kwenye mti mmoja akakuta hauna matunda, alisema huu mti ufanyiwe ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yamkini unaichosha ardhi, yamkini unatia hasara, ukati. Mtunzaji wa shamba akasema hapana, acha niupalilie, niutilie samadi, mwakani yamkini utakaporudi ukakuta hauna matunda, ni halali basi ukate. Mifano hii Yesu alikuwa anaitoa juu yetu, alikuwa anaitoa juu ya kanisa. Kama kanisa haliwezi likazaa matunda, maana yake sio kanisa. Na kama mtu ameitwa na Mungu ameitwa kwa faida ili akazae matunda, na lazima kwenye fikira zako, kwenye matumaini yako, kwenye wokovu wako ufikiri miaka yote ambayo niko kanisani ni faida gani ambazo inazionyesha kwa Mungu wangu. Jamani, Yesu asifiwe. Inaeleweka? Hata kama nasikia kuna kitu kimenishika, inaeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua leo watu wengi mnaniombea kwa jina la Yesu. Jamani, Yesu asifiwe sana. Lakini nataka ufikiri kwa muda ambao Mungu amekuokoa, ni nini umesababisha ndani ya kanisa kutendeka? Au ni hasara zipi pia umesababisha? Ili upate kujitathmini, ufike hatua kuona kwamba na mimi nina sababu ya kusema Mungu wastahili, na mimi nina sababu ya kusema Bwana, hakika naweza nikajivuna katika kile ambacho umenikusudia. Yesu asifiwe. Lazima kama Mkristo uliyechaguliwa uwe na jambo la kusema, na wewe unajivuna, na hata ukimwambia Mungu, angalia jambo hili Bwana ni kwa ajili yangu, Mungu akitazama anasema hakika acha nifanye. Biblia imesema yoyote mtakayoyaomba, kwa sababu mmekuwa marafiki nami nitamwambia Baba na Baba atawapa. Maana yake ni pale tunapoweza kusema Mungu angalie matunda, Yesu angalia matunda, nami ni mmoja wa watu niliyezaa. Na hapa ndipo panapokamilishwa kwamba kila aliyeitwa na Kristo ni mtumishi, kila aliyeokoka. Maana kwa mtu anasema mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti Bwana, mimi sio mzee wa kanisa Bwana, Mimi sio, sikiliza nikwambie, usisumbuliwe na vyeo tena, bora ubaki ni mshirika wa kawaida. Mshirika wa kawaida unaweza ukatumika kuliko hata shemasi, kuliko hata mzee wa kanisa, kuliko hata mchungaji, kwa sababu Mungu anachokiangalia ni ule moyo wa ndani wa wewe kujua Yesu ameniita ili nitumike, ili nizae matunda. Unaweza ukawa sababu ya kanisa kufurahia kupitia wewe ambaye Mungu amekuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie, wokovu hatuokoki kukaa. Wokovu sio kuzubaa. Wokovu ni kuchangamka. Wokovu ni hatua. Wokovu ni kuongezeka. Kwa hiyo anapotuchagua ametutoa kwenye utumwa wa dhambi akatuingiza ndani ya wokovu. Lengo na kusudi ni sisi. Ndio maana Yakobo akaandika akasema imani bila matendo imekufa, lakini Paulo akaandika akasema yatamanini maziwa ya akili ili mpate kuukulia wokovu. Maana yake tunapokuwa ndani ya wokovu lazima tuukulie kwa kuzaa matunda, na Yesu akitutazama anajivuna kwa habari ya utumishi tunaotumika. Tusikae kama washirika ambao ni kama tumeshafika mbinguni. Achana na hiyo mpendwa, nataka nikuthibitishie kama kweli uko kwenye safari ya kwenda mbinguni na umeitwa, changamka kwa habari ya utumishi. Bwana anataka aone utumishi wako. Bwana anataka aone kiwango chako. Bwana anataka aone na wewe una jambo la kusema kwa kweli, hata nikiondoka watanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Shirika upo miaka yote, hata ukiondoka hatukukumbuki. Kwa nini sasa? Yaani miaka yote upo, hata ukiondoka tusikukumbuke. Kwa nini? Jamani, Yesu asifiwe. Kuna watu walikumbukwa kwa ajili ya utumishi wao, wakina Dorcas. Kuna watu walikumbukwa kwa ajili ya utumishi wao. Kuna watu waliweka kumbukumbu, lakini kuna watu walimdai Mungu kwa ajili ya kumbukumbu ya kazi zao, ya utumishi wao. Lazima ufikiri. Kuna mambo mengine, Jumapili mzee alihubiri, kuna mambo mengine sasa hivi tulipofikia hata hatuhitaji mshirika kumwambia fanya hivi. Tunahitaji mshirika ufike hatua ujue mimi nimeitwa na Yesu na sijaitwa kukaa. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao mmekuja tumeshanunua viti, si sawa? Si sawa? Tuna viti vingapi vimebaki leo havijakaliwa na watu? Vipo au ni vibovu hivi? Unafikiri wewe ambaye hujawahi kununua kiti ya mtu na miaka yote hivi, umeshawahi kufikiria kwamba kuna mtu mwingine anahitaji kuja hapa na ununue kiti na yake karibu? Hilo wazo halipo. Kwa maana nyingine leo fikiri, na ndio maana Yesu anasema kuna mahali ambapo Mungu anaongeza viwango vya kanisa, viwango vya watu kwa kutazama mtazamo wao walionao. Tukijitazama kama vitu vimetutosha, ni sisi, ni kama tumewafungia watu wengine nje. Sisi mnaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tunasema sasa wengine wanakuja ni wa nini sasa? Sasa fikiri hapa watu 10 anakaka 20 ti wakaingia hapa. Maana yake sisi tutawapisha viti yetu. Na pakiingia karoka uchwa tunasema sio wasimame wao wenyewe. Yaani sisi ndio tusimame na ndio tunanunua viti. Kwa maana nyingine wakiingia watu 20 hapo, kuna watu wataabudu wamesimama. Na hivyo nataka uone ambapo Yesu analisema. Sikiliza nikwambia, utumishi ambao umetukuka, ambao Mungu anauangalia, sio ule wa kushurutishana. Sio kuna mtu amezoea mpaka pigwe rungu, piga piga yule mpaka ubiliwe, mpaka sijui ardhi itano, mpaka moto ushuke. Hizo injili za wakina Elia kipindi cha mfalme Ahabu mpaka wanashusha moto. Jamani, sio kwetu tuliookoka, acha tukashushe moto kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Acha leo tuhubiriane habari za kutiana moyo, habari za utumishi, habari za kusonga mbele, habari za kuendelea, habari za kujijenga mwenyewe. Unapotumika kwenye nafasi yako, maana yake unajenga maisha yako, unajenga ndoa yako, unajenga watoto wako, kwa sababu unaweka kumbukumbu ambayo Mungu akitazama, na wewe mwenyewe ukipata nafasi ya kumwambia Mungu, unamwambia Mungu, angalia mahali pale Kigezi kuna mambo yanasababisha, katika mkoa wa Dar es Salaam kuna mambo yanasababisha, katika mkoa wa Kigoma kuna mambo yanasababisha, katika mkoa fulani au katika chama kuna mambo yanasababisha. Mungu yuko tayari kutazama katika yale ambayo unakusudia hata kuyafanya kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe sana. Anasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita marafiki, kwa sababu nimewachagua na nikawaweka ili mwende mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Watumishi wa Mungu, ukikuta mshirika bado unamsumbua kanisani, hujaokoka. Tuko pamoja? Bado kiwango chako ni kidogo, bado kiwango chako ni cha uchanga. Maana kama umeokoka na kama umeitwa na Yesu, kama haujajiingiza kwa siri, maana yake wewe hatuhitaji kuona ni mtu ambaye unaweza ukasumbua. Tunahitaji kuona ni mtu ambaye ni wa kutia moyo, ni wa kufariji, ni wa kutenda kazi ya Mungu kama Mungu alivyokuitia. Biblia inasema kuna wengine wako kweli wamejiingiza kwa siri, lakini sio wa kweli. Naomba usome Yohana 8:31. Amen. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Leo nimewapa kazi kweli. Acha nirudie. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu anawaambia mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru mkikaa katika neno langu. Sikiliza majibu waliomjibu, wakamwambia, unatuambiaje tutakuwa huru? Sikiliza, taifa la Israeli walijua kiuhalisia, kihistoria, wao ni uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakijua kwamba ni uzao wa Ibrahimu, kihistoria walijua wao ni wangwana, wao sio watumwa. Maana yake ni taifa linalojulikana, ni taifa teule. Unatuitaje sisi watumwa na wakati sisi tuko huru? Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akawaambia ni sawa, ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini ujue kama ninyi ni watumwa, mpaka dakika ya leo bado mnanitafuta muniue. Ndio anasema yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake kilichowajaa ni kutafuta kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini anasema alikuwa anaongea na Wayahudi waliomwamini, kati ya Wayahudi ambao hawajamwamini. Maana yake ndani hao walikuwemo watu waliokuwa wanamtafuta ili wamuue Yesu. Anasema ninyi mkifahamu kweli mtakuwa huru kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru mkikaa katika neno langu. Maana yake mkiwekwa huru, mkawa huru, mtanizalia matunda. Mkiwekwa huru mtakuwa faida. Mkiwekwa huru mtawapasha habari hata wengine. Mkiwekwa huru hamtakuwa watumwa wa dhambi. Mkiwekwa huru mtatembea katika viwango ambavyo ni rafiki wa Yesu mwenyewe. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Unaweza ukaona kwamba kuna sababu ya sisi kuitwa au kuchaguliwa. Na kama unaweza kuwa kanisani huna sababu ya kuelewa kwamba umechaguliwa kwa faida, kuna hasara, kuna faida niziguse kwa haraka. Faida za kuchaguliwa. Jambo la kwanza, tunakuwa wanafunzi. Tunakuwa wanafunzi wa Yesu. Tunakuwa wanafunzi wa Yesu. Faida ya kwanza ya kuchaguliwa, tunakuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa mwanafunzi maana yake siku zote anatamani kujifunza. Mwanafunzi siku zote anatamani kuelewa, anatamani kufundishwa na mwalimu wake. Lakini namba mbili, tunatolewa kuwa watumwa. Tunatolewa kuwa watumwa, tunatolewa kwenye utumwa. Hatui tena watumwa, bali tunakuwa watoto wa Mungu halali. Tunakuwa marafiki wa Mungu halali. Tunatolewa kwenye utumwa. Namba mbili. Namba tatu, tunawekwa huru. Namba tatu, tunawekwa huru. Namba nne ya mwisho, tunazaa matunda. Tunamzalia Mungu matunda. Faida za sisi kuchaguliwa, faida za sisi kuitwa, tunamzalia Mungu matunda. Na ndio maana nasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa maana nyingine, tutakuwa kama watoto wa Mungu na tutajua yatupasayo kutenda. Na ndio maana Injili ya Yohana anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nikawaweka mwende mzae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, na kila muombalo Baba apate kuwatendea. Nataka tu nikwambie, huwezi ukafanikiwa katika maisha ya kiroho kama huna nafasi ya kuelewa kiwango chako cha utumishi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumuona Mungu kwa viwango vingine kama hauwezi ukajitoa maisha yako, nafasi yako, fedha yako, hali yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sikiliza, kuna watu wanasema mimi sina fedha ya kutumika. Mungu tunamtumikia katika maeneo mengi. Hata kama una fedha, unaweza kwa sababu ya wewe kuwa mtumishi katika hali ambayo hata watu wakasema kwa kweli fulani tunamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nilikutana na ushuhuda wa mama mmoja, alikuwa na tatizo, alikuwa na teso, akaenda kwa mchungaji wake akamwambia, mchungaji, mimi nimeombewa muda mrefu, nimeombewa miaka mingi, lakini tatizo linashindikana kutoka. Nifanyeje mchungaji? Mara nyingi shirika wanataka majibu kwa wachungaji. Nataka tu nikwambie, kuna nyakati mbingu zinaweza zikanyamaza kimya, hata mchungaji akakosa majibu yako. Kuna wakati mbingu zinaweza zikanyamaza kimya, hata rafiki yako unayemtarajia akakosa majibu yako. Sikiliza, mchungaji alimwambia, mama, angalia maisha ya utumishi ulionao. Sijajua unatumika katika eneo gani, sijajua unamdaije Mungu, na Mungu akikutazama ni lipi linalomshawishi Mungu kwamba sasa unastahili kutendewa muujiza katika hilo tatizo. Sikiliza, hata miujiza tunayotenda, kila muujiza una kanuni. Watu wengi wanapenda miujiza, lakini nataka nikwambie hakuna muujiza ambao hauna kanuni. Kila muujiza una kanuni ambao Yesu anaweza kiangalia akiona kwamba hakika huyu jamaa anastahili kutendewa muujiza, Mungu anakufanyia. Yule mchungaji akamwambia, mama, mimi naomba nenda mwenyewe uombe, alafu ukiomba usikilize kwa utulivu sauti ya Roho Mtakatifu, kile itakachokuambia tii na ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwombea. Yule kaenda kwenye maombi ya siku tatu, akaomba Mungu, kwa nini niponye? Kwani sikutumikii au sina faida? Mungu nisaidie, nionyeshe. Mungu alimwambia kitu cha ajabu sana. Alisikia tu kama naambiwa, wewe unadharau, Hata kufanya usafi unadharau. Akamwambia sasa ninakwambia, nenda mwenyewe usimame kanisani waambie, kuanzia leo mwaka mzima mimi ndio nitakuwa nafanya usafi wa ofisi zote sababu kanisani, manake na vyoo vyote yeye anapiga mwaka mzima. Alisikia mwenyewe akwambiwa, akaja akasema, jamani, naomba mwaka mzima mimi nitakuwa natumika katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amani. Sikiliza, hiyo sio pesa. Eti hiyo ni pesa ambayo angesema mimi sasa sina pesa, sina nini. Wengi wanajificha kwa pesa, lakini nataka nikwambie, hata hapo hapo ukijificha Mungu anaona. Biblia inasema hakuna mahali mwanadamu anaweza kaenda Mungu asione. Hata kama ungeenda chini ya jiwe, bado Mungu anakujua jinsi ulivyo. Mwenye kiwango cha 10,000, mwenye kiwango cha 5,000, mwenye kiwango cha 50,000, mwenye kiwango cha ya mwanadamu ni akujui, lakini Mungu anakujua. Yule mama akafika kanisani akasema, naomba mniache mwaka mzima. Anasema kabla ya mwaka kuisha, kama miezi 7, akashangaa lile tatizo lake, hajawekewa mkono, hajaombewa, lile tatizo limekwisha. Sikiliza, alisimama anashuhudia, anasema Mungu amenitendea, wala sio kwa kuombewa, ila nilisikiliza sauti ya kile alichoniambia. Yesu anaposema kila atakayezaa matunda yakakaa, alafu aombe. Sikilizeni, hatupati, tunaomba vibaya, kwa sababu hata tukiomba Yesu anachotazama ni matunda, na tukiomba tutazama anakuta hatuna matunda. Tuko pamoja? Na ndio maana makanisa mengi ya Kipentekoste ukienda ukikuta michango ni kusumbuana, nikuta ni kupambana. Hivi kweli kanisa la waliookoka tukipanga kitu na kukubaliana, kama ni kanisa la watu waliookoka kweli, makanisa ya Kipentekoste ungekuwa watu wanagombana tena? Hapana, sio kwa tena mambo ya kugombana. Lakini unashangaa mpaka mwaka mzima mtu yupo anaishi, anakula na mkutano yuko vizuri. Askofu wetu Mackenzie ndio anasema mtu akikwambia sina chochote, basi mtu maiti tumzike. Si maana amekufa sasa? Si maana amekufa, si hana chochote. Yesu asifiwe. Na alikuwa anapiga kwa habari ya watu ambao hawatoi fungu. Mtu anakuambia mimi sina fungu la kumi kila Jumapili. Sasa huyu mtu maana yake ni sawa na mtu ambaye unatakiwa ukatwe. Hivi ni kweli watu wote kila Jumapili, yani wewe huna zaka? Wapendwa, tuko pamoja, tuko pamoja. Kanisa letu la Kikristo ni kweli tuna Wapentekoste ambao siku zote hawana zaka. Kwa hiyo matokeo ni nini? Matokeo ni nini? Jamani, matokeo ni nini? Na hivi ibada ya leo iko live. Ni hatari sana. Matokeo ni nini? Au sisi wote ni wafanyakazi tunaolipa kwa mwezi zaka. Tumeajiriwa, tunapokea mishahara kwa mwezi. Watu wa Mungu, tunajaribu kuangalia ni matunda gani sasa ambayo tunapaswa tuwe nayo, ni utumishi gani ambao tunapaswa tusimame nao. Ukasema sasa ni matunda gani nahitaji kuzaa? Nimekuanzia tu fungu la 10 tu, ni matunda ambayo Mungu anaweza akatazama akasema kwa kweli wewe ni mwaminifu, hilo nalo mtunda. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kazi ya Mungu inafanywa na pesa. Hakuna kitu kinachoenda bila pesa. Hakipo. Na pesa Mungu anatupa, na ndio maana ameagiza hata kwenye maeneo ya kumtolea, ameagiza. Hatufosi, ila anatuagiza kwa moyo ya kupenda tumuelewe na tufanye. Jamani, Yesu asifiwe. Sasa fikiri unapoacha kutoa fungu la 10, wewe ni faida kwa kanisa, ni faida kwa Mungu, au ni faida wapi? Au ni hasara?
Watu wa Mungu ni hasara, ni faida. Mara nyingi Wapentekoste hamtaki tufundishe hayo. Hamtaki tufundishe hayo. Kwa maana nyingine, ngoja tusome kitabu cha Yuda. Soma Yuda. Ngoja tusome Yuda, tunaweza tukawakuta hawa watu. Yuda 1 mstari wa 4. Pale nilisema Galatia 2 mstari wa wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi. Kwa maana Yuda mwandishi aliona kanisa limevamiwa na watu waliojiingiza kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anafundisha. Ukisoma Galatia nayo anasema Paulo anaona wengine pia waliingia kanisani kupeleleza uhuru wa Wakristo, kwamba hivi hawa ni wana uhuru au ni watumwa, wanajiingiza kwa siri, lakini sio Wakristo, sio Wakristo. Sema wakibaki mtu wa kanisani hahitaji chochote, mtu wa kanisani hahitaji kutumika, mtu wa kanisani yani yupo yupo tu. Lazima tuangaliane na tuchunguzane. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lazima tuangalie, kuna watu waliojiingiza kwetu kwa siri, ibadili neema ya Mungu katika hali ya ufisadi. Sasa kwani ufisadi ni nini? Eti wapendwa, ufisadi ni nini? Wizi, kula hela zisizokuwa za kwako. Si sawa? Si sawa? Sasa kama unafika hatua kikumi utoe, unakula hela ya kwako, unakula hela ya kwako. Leo mnanichukia kweli. Eti maswali kama mtu atoe kikumi, anakula hela kwake. Sema Yesu asifiwe. Tuseme tu kweli. Lengo la Kristo anataka tuongezeke hata kwenye maisha. Anasema nanyi mkizaa matunda yapate kukaa na kila muombalo Baba mpate kufanikiwa. Maana yake hatuna mafanikio tutakayopokea kama hayatokani na uzao wa matunda yetu. Hatuna. Na ndio maana tunaweza tukapiga makitaimu ya mambo mengi, lakini tunabaki tuko viwango vile vile. Kwa nini? Lazima tujitathmini, lazima tujichunguze. Ni kipi ambacho Yesu akitutazama anaiona faida? Ni kipi ambacho Mungu akitutazama anaiona faida? Akiangalia kwenye kwaya, una uwezo wa kuimba umekaa, jiunge kwa nini? Acha waimbe wao, sawa. Basi piga hata makofi. Mimi acha wapige wao sana. Sawa. Simameni tumwabudu Mungu. Hivi tu kama mimi nimekuja nimechoka, wasimame tu wa mimi nipo tu. Jamani, tumwabudu wote jamani. Yaani unawaona tafsiri tu. Mnaweza mkasema wengine wote sio, lakini wakiangalia watu wakishakuwa kuanza kufumba macho hapa pia anashuka chini anakaa. Sasa mimi nimekuja tu nimejiingiza kwa sheria, sio ya wewe mimi. Yaani mimi nimekuja tu nimejiingiza kwa sheria, mimi sio wa kwenu, ndio acha tu nikae mapema. Muulize mtu swali. Ina maana wewe kila siku unakaa. Wewe kila siku unakaa. Ina maana wewe kila siku ni mgonjwa. Jamani, Bwana asifiwe. Muulize rafiki yako hapo, eti wewe ni mgonjwa kila siku? Au labda ni mimi tunayewaona, mimi mwenyewe nakuwa najiuliza, hivi watu kwa nini wanakaa? Mimi mwenyewe naona waone nyama waonaje? Yeah? Au hapa kwetu hawapo? Hapa kwetu hawapo. Mwingine injili inahubiriwa au matangazo, ndio kwanza anasema usiku sikusinzia, ndio nasinzia sasa. Yaani Mungu anapokutazama ni kipi anachojivuna kwako na wewe ambacho ni faida? Usikae kama mzigo ndani ya kanisa. Jamani, Yesu asifiwe kabisa.
Mungu anataka kututazama kama watoto halali. Mungu anataka kutazama kama marafiki. Mungu anataka kutazama, na unaweza ukauchukia wokovu pale unapoona hauoni matokeo ya huo wokovu kwa kutokuelewa. Lakini nataka niwaambie, hakuna aliyezama kwenye wokovu akafilisika. Hakuna aliyezama kwenye wokovu akakosa faida, hayupo. Kama ni hivyo, watu wengi walikuwa wameshaacha wokovu. Hata mimi ningekuwa nimeshaacha wokovu. Sasa ninajua nilikotoka, ninajua nilikoanzia, ninajua nilikuwaje. Na sasa hivi katika wokovu ninajua ninaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni viwango vya kufanya nijue kumbe katika wokovu kuna faida. Katika kuchaguliwa na Yesu kuna faida. Lakini kama mtu anaabudu hajajua kwa nini amechaguliwa, kwa nini ameitwa, ni faida gani anataka azifanye, unaweza ukawa uko kwetu lakini sio kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anachokiangalia ni wewe ujitambue, kwa nini umeitwa, kwa nini umechaguliwa, kwa nini uko hapa. Anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua nikawaweka ili muende mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Wapendwa, Yesu anapotuchagua, kitu anachotuingiza ni kwenye kanuni za kukulia wokovu, kutembea katika wokovu, kutembea katika utumishi, kutembea katika kiwango ambacho kabisa unasema na mimi nikisimama namshukuru Mungu. Kuna watu ambao hata leo wanaposimama tunabarikiwa, wakiwemo wanapenzi wetu. Ni watu ambao tunawafahamu, wengine hawakuwa na uwezo kabisa wa kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wana uwezo kabisa, akisimama kiimba ni flati, akisimama kiimba aenda aimbe kwenye kia muziki, anaimba kingine kabisa. Lakini leo unashangaa wanasimama wanaimba, tunabarikiwa. Wanaweza waimbe tu wao, na wewe unaimba wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapana, maisha yasikudanganye nyumbani. Pamoja na furaha zote ulizonazo nyumbani, lakini bado kwa Mungu ni sehemu kuu ambao unatakiwa ufike hatua, kama ni kusarenda, kama ni kumwinulia Mungu utukufu, kama ni kumwambia Bwana asante, hata leo niko hivi ni kwa sababu yako. Ni mahali ambapo ni kwa Mungu kuliko kwingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Mungu unapomwendea ana sababu ya kufanya kitu kwako. Kwa habari ya maombezi, hasa kwa miujiza, ni kama ni viwango ambavyo vimekwisha kuvuka. Unajua, ukiwa kama kwenye mchanga fulani wa utumishi au hata ushirika, mara nyingi unakuta tunapenda kuona muujiza utokee, niombe muujiza ufanyike, niende kwa mtu fulani kwa lakini nataka niwaambie, muujiza wowote unatengenezwa na mtu mwenyewe kulingana na jinsi ambavyo amemsogelea Yesu. Na hiyo ndio maana mimi sina hata mashaka nikikwambia njoo, Mungu ana nafasi ya kukutendea jambo. Mungu anatenda, sio kupambana. Muujiza sio kupambana, ni vitu ambavyo vimekwisha kuachiliwa kwa ajili ya kanisa. Jamani, Yesu asifiwe. Muujiza ni bonasi zetu ambazo zimekwisha kuachiliwa. Kwa hiyo hatupambani kwa ajili ya miujiza, lakini kanisa tunahitaji kupambana kumjua Mungu, tunahitaji kupambana kumtumikia Mungu, tunahitaji kupambana kwa kuongezeka hatua ya kiroho. Tunapoongezeka kwa kiroho, ndio muujiza yenyewe inatuzunguka, na kila mmoja ana nafasi yake ya kutendewa muujiza, sio mpaka aende kwa nabii fulani. Wewe mwenyewe una nafasi ya kumwambia Mungu na Mungu akutendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka twende sijui. Wiki iliyopita nikafanya jaribio.
Mmoja nikamsikia kwenye redio anahubiri, yaani nilipojua sasa kwamba anawaandaa watu, yuko Mwanza, asema oh, nakuona hapo ulipo umerogwa mguu, nakuona sasa, nakupa maelekezo, chukua chumvi, chukua na majivu, changanya, halafu weka kidogo, halafu kanyaga, halafu anakanyaga na Musa, unasikiaje? Unasikia ule unasema oh, nasikia mguu unatikisika, unatikisika, tayari nafunguliwa. Sikiliza, halafu anatoa namba za simu, anasema tuma sadaka ya ukombozi. Sana na mimi nikampigia, sikumpigia, nikamwandikia meseji, halafu kabisa nikataja jina lingine na nikamwambia natoka mkoa mwingine. Meseji kwa muda huo kuisoma, kama kesho yake akaisoma. Nimemaliza wiki ananisumbua, ndio nikasema kweli hawa ni matapeli. Anasema oh, Musa, ninakuona karibia unakufa, ulirogwa, yani usipowahi kutuma sadaka ya ukombozi unaisha. Yani wiki nzima nikawa simjibu, meseji zinamiminika, Musa wahi nikukomboe. Sijui baadaye nikampigia nikamwambia wewe nabii feki, wachana na kuwadanganya watu. Niliamua kupigia nikamwambia mimi nayeongea na mimi ni mtumishi halali na ninamjua Yesu anavyotenda, sio kwa namna hiyo. Yesu anatenda kiwango cha kipekee, sio katika utapeli huo. Nikamwambia unastahili nikupe sala ya toba. Unajua alichoniambia? Aliniandikia message akasema, basi mtumishi wewe ambaye umeshajaliwa na Mungu, basi tunisamehe, unajua tu sisi jinsi tulivyo. Mpaka nikashangaa nikasema kaa, kumbe wanafanya kabisa kwa makusudi ya kujua wanatapeli watu. Ninataka nikwambie, miujiza unayo wewe mwenyewe, miujiza unayo. Na mimi waga nawaambia, hata ni kwa sababu ya maredio unaona yanaanza sasa kutufikia, lakini kama tungesema yote ambayo na sisi yanafanyika kwamba tulikuwa tunaweka kwenye kitu, mbona mambo yanafanyika kuliko hata ya kina Maposa? Mimi nikikusudia mambo ambayo Mungu anafanya, amefanya hapa ni mengi, ni mengi, lakini kwa sababu watu yani wanataka mpaka wadanganywe, mpaka wapewe nini, wapewe chumvi, wapewe vya kuweka kwenye maziwa. Mama anatembea na ihirizi kwenye ziwa, mzigo. Unaweza kufikiri ameweka hela, kumbe ni hirizi linapumua, kwamba sasa ndio nyota yake amepewa, wasimwibie nyota. Wewe nyota iko kwenye ziwa wewe. Ongezeka kiwango cha kumzalia Mungu. Anasema lolote mumuombalo, hajachagua. Maana kama ni mgonjwa, una matunda kwa Mungu, unamwambia Mungu, angalia pesa ulionayo. Mungu angalia jinsi nilivyo. Mungu angalia watoto wangu. Mungu angalia ninapopita. Maana Yesu akikutazama, sikiliza. Oh, Hezekia alikuwa na sababu ya kumwambia nabii Isaya, naomba uniombee. Hezekia, Isaya anapeleka ujumbe, anamwambia kwa mambo uliyofanya utakufa. Alikuwa na sababu kumwambia nabii Isaya, naomba uniombee rehema kwa Mungu. Isaya amemaliza kutoa ujumbe, kaondoka, na ni kama aliondoka amemkatia tamaa. Lakini sikiliza, mtu wa Mungu Hezekia alichokifanya, yeye alimuonesha Mungu matunda, akamwambia Mungu, pamoja nimekutenda dhambi, pamoja nimekengeuka, lakini ninarudi kwako, nakata rufaa. Angalia mambo uliyofanya, angalia kazi yako, angalia majengo niliyojenga, angalia nimewasaidia watu katika rufaa. Sikiliza, Hezekia ilibadilisha mtazamo wa nabii Isaya. Isaya anaambiwa tena, rudi kwa yule yule uliyemkatisha tamaa, kamwambie Bwana amekuponya na amekuongezea miaka mingine 15 ya kuishi. Ule muujiza haujatengenezwa na Isaya, umetengenezwa na yeye mwenyewe Hezekia. Nataka tu nikwambie, ondoka kwenye mtazamo wa Ukristo wa kifafa, kukataa hauna faida ndani ya kanisa. Hata sisi tunapokutazama tunataka kuona ni watoto wanaokuwa, ni mtoto unayeongezeka, ni mtu ambaye hata tukikupa jukumu inaweza likatendeka pasipo mashaka, kuliko tunakaa na mashaka na wewe ni kana kwamba huko kwetu au sio wa kwetu. Huyu tukimgusa anaweza kahamia kanisani, si uhame, maana tunataka walioitwa na Mungu wanaojitambua kwamba wao wapo kwa utukufu wa Yesu. Jamani, Yesu asifiwe! Yesu asifiwe!
Jamani, Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anataka kuona matokeo katika wokovu wetu. Mungu anataka kuona, Mungu anataka kuona matokeo katika wokovu wetu. Na tu nataka nikwambie mimi kwa habari kama nilivyomaliza kusema kwa habari ya miujiza, yaani nimemwona Mungu kwa viwango vingi. Mwaka mmoja, wachache wanakumbuka, niseme tu hivi, nilikuwa kwenye maombi, muangaji akapita, akazuiliwa, akashindwa kupita. Alipozuiliwa saa 11 ananikuta nimelala kwenye banda niliyokuwa nimeanzia, anasema nisamehe, nisamehe, nipite, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Nataka nikwambie, niliwaamsha watu, nasema njoo nimshuhudie hili tukio, njoo nimshuhudie hili muangaji, njoo nimshuhudie hili tukio. Wapo nilianza nao wakina Magori walikuja na wakina Kiando, wachache Kiando wanamjua sasa hivi siko nao, wale wa Kigezi walikuja, nafikiri wakina Manjese hii story walipata na ono nilikuwa nao, lakini wao walikuwa mbali, hatukuamsha. Muangaji amedondoka kwenye anga, muujiza bao. Nafikiri ingekuwa kama hao manabii ingerushwa sana, ikawa inajirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutafuta hela ili nipate wateja wakuja wengi sana wanipe hela, ingekuwa inajirudia rudia sana. Lakini mambo ni mengi, mambo ni makubwa. Siku moja mchawi mwingine akakamatwa, akaja kuonesha alipozika vitu kwenye nyumba ya mshirika wetu. Hasa mimi nimeweka hapa, namwambia fukua, na hapa namwambia fukua, mchana kweupe. Sema mpaka sasa hivi, mwaka majuzi ndio anaondoka, ni marehemu Mzee Makosongo, wachache mnafahamu kwa sababu ni tukio lililofanyika asubuhi kweupe penye ushahidi wa nasema mashaka nao. Anakuja kumwambia mshirika, baba alipasa tumetoka, tumetumwa nini na nini nini ili uamini kama ni ametutuma, wewe muamuru tu aje. Nikasema kwa jina la Yesu, akamatwa. Alikuja kama nini? Nataka nikwambie muujiza upo kulingana na viwango vya wewe unavyomtumikia Mungu. Ila tunaweza tukadumaa tukakaukiwa kwa sababu hatutaki kujiachia. Yaani kanisani ni kama sehemu sijui ndio tunaenda kupumzikia. Jamani, kanisani sio sehemu ya mapumziko. Kanisani ni sehemu ya kuja kutumika. Na nataka nione kwamba roho ya uchovu uchovu wa kanisani ikifika hivi, tukisema ni kuabudu wote kwa, tukisema tumesimama. Mzee wa kanisa napenda sana na nimpe hii kazi mzee wa kanisa. Ukiona mtu hajasimama na umwambie atoke aende nyumbani, hii kazi unaiweza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Maana ni kama tunalea kanisa la watu ambao wanataka watupeleke wao wanavyotaka, hawataki waende kama Yesu. Anasikiliza, Yesu ana kanuni na itifaki. Nilikuwa nafuatilia mafundisho ya Askofu Mkuu, alikuwa anafundisha itifaki ya Mungu na Yesu Roho Mtakatifu mpaka ya kanisa na wanawake. Yesu nane na sasa itifaki tumeshaweka miongozo, tunaanza ni kusifu, tunaenda kuabudu, tunaenda. Wewe unakuja kinywa tumekuja ndogo sasa, hata kama wewe ni bosi, sio hapa hapa, wewe umevaa vizuri, hujavaa vizuri, wote tunasarenda kwa Mungu. Jamani, pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sitaki hali ambayo inakuwa inatufanya ni kama hatumjui Mungu tunayetumikia. Danieli anasema alipomwabudu Mungu, alipojua kwa habari ya kuabudu, kwanza fahamu zake zote zilijimaliza kuona Yesu kitu, akanyenyekea, akashuka, kagaragara. Leo hapa kuna mtu tukimwambia garagara, sema yeye nguo zangu zichafuke. Sabuni yenyewe hujanunua wewe, umeshinda umenunua na mume wako, hapo unaanza kuleta mbwembwe. Una nguo gani sasa? Acha ichafuke. Yesu asifiwe. Wa baba nao mkini tunaogopa kuchafua kwa sababu wafuaji wamepungua nyumbani. Kwa hiyo tunakuwa tunalinda linda. Mama unaweza kushangaa mama anakufulia yani kwa mbinde. Wamama msifue kwa mbinde, fueni nguo za waume zenu. Tukija hapa acheni, kama ni kuroa, kama ni acheni zichafuke.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani kile kinachowezekana kumtumikia Mungu, mtumikie kingali uko hai. Mungu anachosema ni kuyaona pamoja na sifa ni matunda unayosema Mungu, kama sasa sio mimi kukusifu, nani kusifu? Wakati watu wananyamazishwa kumsifu Mungu, Yesu anawaambia mkiwanyamazisha hawa nitainua hata mawe yafanyeje? Yamsifu. Maana Mungu alikuwa anamaanisha kumsifu ni hali ambayo inaleta utukufu. Sasa wewe tunasifu umesimama. Tukikwambia leta hela hutaki. Tukikwambia fanya hiki hutaki. Tukikwambia fanya hiki hutaki. Mungu atusamehe. Yesu asifiwe. Lakini ninachokiamini kwa kanisa la Mungu ambalo Mungu ametupa kulisimamia Kigezi, tunaamini kabisa Mungu yuko pamoja na sisi. Pigie Yesu makofi. Tunaamini kabisa tunaenda viwango vingine. Tunaamini kabisa Mungu yuko tayari kutuinua. Tunaamini kabisa Mungu yuko tayari kumsaidia kila mmoja wetu. Tunaamini kabisa Mungu yuko upande wetu. Na mimi ninachokiamini, natamani kuona watu wakiongezeka kiwango, hata vya kuinuliwa, hata vya kubarikiwa kupitia huduma wanazozifanya, kupitia matunda mnayoweza kuyazaa. Umuhimu wangu inaweza kuweka msisitizo. Naomba kila mmoja afikirie ni njia gani au ni jinsi gani anavyomzalia Mungu matunda. Usiishi kama mtumwa, ishi kama mtoto halali ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu ni baba yetu, na kama Mungu ni baba yetu, mtoto kwa baba anaishi akiwa huru, ana uhuru wote. Sasa ishi ukiwa huru, maana yake yale yanayopaswa kufanyika yafanyike. Jamani, Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Nataka tulimalizia hapa, nafikiri utakuwa umenielewa kwa haya machache, utakuwa umenielewa. Ninachotamani ni kuona watu kwa kweli wanabadilika, na watu wanamjua Kristo, na watu wanamwendea Kristo, na watu wanamtafuta Kristo. Maana anasema tukizaa matunda lolote tuwezalo kuliomba kwa Baba yetu tunapata au tunajibiwa. Kwa hakuna neno hata moja litakaloonekana kwamba ni gumu. Na hicho ndicho ninachosisitiza. Hata tunapofanya maombezi, tunapofanya chochote, fikiria kwa habari ya kuchaguliwa kwako na utumishi ambao unapewa. Yamkini tatizo kwako linakung'ang'ania kwa sababu kuna mahali umejiweka huna utumishi, kuna mahali umejiweka Yesu akikutazama anaona huelewi. Lakini leo Mungu anachokitaka, hata uwe na jambo lolote, anataka uone ni nini unachokiwaza kwa habari ya kumzalia Mungu matunda, kwa habari ya utumishi wako, kwa habari ya kuongezeka kiroho. Na ukiingia kwenye hatua hiyo, Mungu yuko tayari, ni mwaminifu, atafanya, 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 na utaona faida ya wokovu. Kuna watu wameangamia kwa kutokuona faida ya wokovu, wasema bora sioni faida, kwa sababu hawajui wokovu kwamba una kanuni. Wokovu una kanuni, na ukikosea kanuni unaweza usione faida ya wokovu, lakini ukitembea kwenye kanuni za wokovu utaziona faida na utashangaa, utasema nilichelewa kuingia kwenye wokovu. Lakini ukielewa utasitawi siku hadi siku. Na mimi na ushahidi wa watu wengi ambao nimekuwa nao muda mrefu, tumesota nao, tumeomba nao, leo wanamtukuza Mungu, wana ushuhuda mkubwa, na mojawapo hata mimi nasiona baraka zao hata kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike hatua hata ndugu yako awe sababu ya wewe yeye kujivuna kwa ajili yako. Yaani hata ndugu yako, rafiki yako, mke wako, mume wako, awe sababu ya wewe yeye kujivuna kwa ajili yako. Usiwe hasara kila maeneo, usiwe kwazo kila maeneo, usiwe sababu ya watu hata kutoka Mungu wake, kuwa sababu ya wewe kuwa suluhisho katika habari ambayo Mungu amekusaidia wewe kuwepo hapa. Hata watu walioko duniani wanatarajiwa kuletwa hapa na wewe kama mtu ambaye tayari umetangulia kuchaguliwa, na sasa Mungu anakutumia kwenda kuambia kwamba jamani, kuna mahali pazuri, twendeni muone. Jamani, Yesu asifiwe. Naamini Kama kweli umechaguliwa kwa kusudi la kutumika, ni majira sahihi na ni wakati sahihi ambao kila mmoja afikiri kwamba hivi mimi niko wapi? Ni wapi ambapo Mungu akinitazama anaona nimeenea? Ni wapi ambapo Mungu akinitazama anaona ninafaa? Utakuwa na sababu ya kumwambia Mungu niguse. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Utakuwa na sababu ya kumwambia Mungu nitendee.